Sifiwe, amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu naipatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuta somo linahusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, waombee na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto ya jina lako. Jina lako unaloitwa au unaloitika hata ndotoni ndilo jina, ndio sababu ya maisha unayepitia, ndio sababu au chanzo cha chochote unachopitia kwenye maisha yako. Linamaanisha nini? Linamaanisha nini hilo jina lako? Hilo jina lako linamaanisha nini? Kwa mfano leo nataka kudokeza kwa sehemu maana ya jina Israeli. Wengi tunapenda kushabikia vita ya Israeli, vita ya Israeli na Palestina. Vita ya Palestina, vita ya Israeli na Palestina sio vita ya kushabikia. Sio vita ya kushabikia, ni vita ambaye inahusu majina na nini Mungu anakifanya kwa ajili ya huo wakati au huo msimu au hilo lango lililofunguka kwa wanadamu wote duniani. Vita ya Israeli na Palestina inawahusu wanadamu wote duniani, wakae mkao kuwa macho kutazamia yale Mungu ambaye anakwenda kuyafanya na kuyatimiza duniani. Unaota ndoto, jina lako, jina lako, jina. Tunaangalia leo nini maana ya Israeli na Israeli maana yake nini na tafsiri zake Biblia. Kwanza, kwa nini aliitwa Israeli na Israeli maana yake nini? Israeli, na wewe jina lako hilo hilo lina maana gani na kwa nini unaitwa jina hilo? Jina lako ni sababu ya hicho unachokipitia kwenye maisha yako, ni sababu ya mapito ya maisha yako unachokipitia kwa sasa, ni sababu ya hilo jina lako unaloitwa. Tuangalie jina Israeli, tuangalie jina Israeli, tusipende kushabikia vita ya Israeli. Vita vyote vimepiganwa duniani na vinaendelea kupiganwa, lakini inapokuja vita ya Israeli na Palestina, vita hii ya Israeli na Palestina inahusu lango la Mwenyezi Mungu kwa watu wote duniani. Anataka kuwafanyia nini? Anakwenda kufanya nini? Vita vyote vinapiganwa duniani siku zote vita vinapiganwa hata sasa nchi mbalimbali, lakini kwa nini ikifika Israeli? Israeli tuangalie leo, mimi nataka tuangalie neno Israeli, jina Israeli maana yake nini? Jina Israeli maana yake nini? Sikiliza, ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 22, Mwanzo 22 na 22 na kuendelea, Biblia inasemaje? Akaondoka usiku ule akawatoa wakeze wawili. Huyu mtu anaitwa Yakobo, akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, wa 12 ambaye anakamilisha uzao wa wana wa Israeli alikuwa hajatokea bado, alizaliwa uzeeni, anaitwa Yosefu au Yusufu, Yosefu au Yusufu. Akawachukua vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kijito cha Yaboki, akawatoa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake alipokwisha kuwavusha. Huyu alikuwa anaitwa Yakobo au mdanganyifu, Yakobo au mdanganyifu au mwizi, kwa jina jingine mdanganyifu. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Alikuwa malaika Mwenyezi Mungu. Naye alipoona ya kuwa hamshindi huyu Yakobo, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Nimekuambia jina lako ndio sababu ya hicho unachokipitia kwenye maisha yako. Jina la Israeli ndio sababu ya anachokipitia kwenye maisha yake. Alikuwa Yakobo mdanganyifu au mwizi. Sasa naye alipokuwa akishindana na yule malaika, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo, huyu Yakobo mdanganyifu au mwizi. Alipokuwa akishindana naye akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Alikuwa na nguvu sana huyu Yakobo. Malaika akamwambia, niache niende, maana kuna pambazuka. Akamwambia, niache niende, maana kuna pambazuka. Yakobo, malaika akamwambia sikuachi Yakobo akamwambia sikuachi usiponibariki. Akamuuliza Yakobo, jina lako nani? Akasema Yakobo, mimi ni mdanganyifu, mimi ni mwizi. Jina lako, akamjibu, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu na wanadamu, nao umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini unaniuliza jina langu? Akambariki huko, kwa sababu malaika alikuwa hataki Yakobo akitoka pale aendelee kumwabudu, kwenda pale kwenye ule mlima, lile pango, akisema kwamba hapa nilipobarikiwa. Akapaita mahali pale Yakobo Penueli, maana alisema, nimeona na Mungu uso kwa uso, nafsi yangu haikufa, nafsi yangu haikufa. Nimekwambia jina lako, jina lako, jina lako ndiyo sababu ya hicho unachokipitia kwenye maisha yako. Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Israeli maana yake nini? Alimeshindana, mtu anayepigana apiganaye, anapigana. Ndio maana kila siku unasikia Israeli anapigana. Sababu ya jina lako unachokipitia kwenye maisha yako ndio sababu ya jina lako. Yakobo alibadilishiwa jina na Mwenyezi Mungu akaitwa, utaitwa apiganaye. Kwa hiyo muda wote lango likifika, Mwenyezi Mungu anataka kuonesha anapigana duniani na Mataifa yote waangalie kule kinachotokea, ndio mwisho wa dunia unakaribia. Tuache mashindano, tuache mambo ya kidini. Kwanza Israeli na Palestina sio dini, hawapigani kwa sababu ya dini, wanapigana kwa sababu ya yale Mwenyezi Mungu aliyewekeza kule. Amewekeza mambo makubwa sana. Sikiliza Yesu alichosema ukisoma katika kitabu cha Luka, ukisoma katika kitabu cha Luka 21 kuanzia ule mstari wa 20. Mtakapoona mji wa Yerusalemu, Yesu anasema Yerusalemu uko kwa Wapalestina na Waisraeli. Tuache ushabiki. Israeli ni vita inayohusu wakazi wote wa dunia kuandaa kwa ajili ya siku ile ya Mwenyezi Mungu, siku ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vita ya Israeli na Palestina sio vita ya kidini, sio vita ya kidini, ni lango ambalo limefunguka, linawaita watu kwa majina, linawaita jina lako ndio sababu ya hicho unachokipitia. Nikupe mfano. Kwa mfano wewe unaitwa mkulima. Ukifika kipindi cha msimu wa lango la kilimo la mvua limeanza, mkulima utaitika shambani, shamba litaitika, mvua itaitika, shamba litaitika, nyasi zitaanza kuitika, matrekta, vifaa vya kulima na majembe vitaitika. Ndivyo kinachotokea kule Israeli. Msimu umeingia wa kuitika wakazi wote wa dunia. Kule ndio shamba la dunia nzima ambalo Mungu amelipanda kule, anafanyia kazi, na wakati wa mavuno anatutaarifu wakazi wa dunia wote, wakati wa mavuno, wakati wa kukomesha dunia hii na kuwafanya dunia nyingine mpya iliyo salama kuliko dunia hii. Kwa nini vita vya Israeli hakuna anayeweza kuamua? Umoja wa Mataifa, sijui Marekani, sijui nchi gani, na kwa nini mataifa yote inapotokea vita ya Israeli wanaenda kuitika kule? Kama mvua inavyoanza watu wanaitika shambani, na vita ya Israeli inapoanza watu wote duniani, mataifa yote wanaitika kule Israeli. Ndiko Mungu anakotuitia kwenye shamba lake la kupanda na kumaliza kuvuna. Sikiliza Yesu anasema hivi, mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, basi jueni ya kwamba wakati umefika ambapo mji huu utaharibiwa. Hapo walioko Yudea wakimbilie mlimani, wale walioko mjini watoke, na wale walio mashambani wasirudi mjini, kwa maana siku hizo ni siku za adhabu za hatari, ili yote yaliandikwa yatimie. Ole wao wajawazito na wanaonyonyesha siku hizo, kwa maana kutakuwa na dhiki kubwa, yani mateso katika nchi na hasira ya Mungu. Kwa nini hasira ya Mungu inakuwa kwenye ile taifa? Anasema kwa maana kutakuwa na dhiki kubwa katika nchi na hasira ya Mungu itakuwa juu ya watu hawa, juu ya taifa hili. Wengine watauawa kwa upanga, wengine watachukuliwa mateka, watauawa kwa upanga, yani kuangamia katika nchi zote, na mji wa Yerusalemu utakanyagwa na watu wa mataifa mengine hata nyakati zitakapotimia. Ndio maana unakuta taifa fulani linasema na mimi naenda nahusika, hajaitwa ameitika, hajaitwa kama mkulima anavyoitika shambani, mvua imenyesha anaitika. Lile ni shamba la Mwenyezi Mungu, ile ni shamba la Mwenyezi Mungu, sio vita ya kidini. Ile ni vita ya shamba la Mwenyezi Mungu ambalo anawaarifu wakazi wote wa dunia. Sikiliza Yesu anasema hapa, wakazi wote wa dunia wanapoona shamba la Mwenyezi Mungu, Mungu anaanza kulifanyia kazi. Anasema kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, mataifa duniani yatakuwa na dhiki kwa sababu ya wasiwasi kutokana na mshindo wa mawimbi ya bahari. Bahari ni mambo ya dunia. Watu watazirai kwa sababu ya woga, wakitazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa maana nguvu za mbingu zitatikisika. Yesu anasema watamwona mwana wa mtu ambaye ni Yesu mwenye akija katika wingu, mwenye nguvu na utukufu mwingi. Wakati mambo hayo yatakapoanza kutukia, simameni na kuinua vichwa vyenu juu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Simameni kuinua vichwa vyenu juu, kwa maana lile shamba la Mungu Israeli ndiyo sasa wakati wa mavuno, mwisho wa dunia unakaribia. Kisha akawaambia mfano, angalieni mtini, miti na miti mingine yote, mnapoona kwamba imeanza, anawaambia hiyo Israeli, mnapoona miti inaanza kuchanua, kuchipua majani, mwatambua kwamba majira ya mavuno yamekaribia. Vivyo hivyo mtakapoona mambo hayo yanatendeka, mtatambua kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Kweli nawaambieni, kizazi hiki cha sasa hakitapita kabla ya hayo yote kutendeka. Mbingu na dunia zitapita, lakini mambo hayo yote hayatapita kamwe. Muwe macho, mioyo yenu isije ikalemewa na anasa, ulevi, shughuli na maisha ya dunia, la sivyo siku ile itawajieni ghafla, kwa maana itawajia kama mtego watu wote wanaishi duniani. Amesema itawajia watu wote wanaishi duniani, na kusema Wapalestina peke yao wala Waisraeli peke yao. Siku ya Mwenyezi Mungu, mtakapoona lile shamba la Mwenyezi Mungu ambaye ni Israeli linaanza kuchafuka kwa vita na mzingiro na mauaji na nini, tambueni kwamba muwe maangalifu, basi msalini daima.
Ili muweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya mwana wa mtu, mbele ya mwana wa Adamu ambaye ni Yesu mwenyewe. Asante kwa kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akujalia, usiache kusubscribe. Bonyeza kitufe cha kengele, subscribe, bonyeza kitufe cha kengele ili yale Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anawajulisha wakazi wote wa dunia. Unapoona vita vyote vinapiganwa duniani, lakini vinavyopiganwa Israeli sio vita vya kidini, ni vita vya shamba la Mwenyezi Mungu. Mungu amefungua lango, limeamsha, kama vile watu wanavyoenda kwenye kilimo, kila kitu kinaitika kwa majina yako. Nimekwambia jina lako ndio sababu ya hicho unachokipitia. Jina la Israeli ndio sababu ya anachokipitia. Jina la Israeli maana yake anayepigana, apiganaye, anaamsha kile Mungu amewekeza kitu kule Israeli. Ndio maana kikiamka swala lolote, watu wote duniani wanakaa kutazama kule, kwa sababu ndio saa yetu iko kule, ndio muda wetu wa mwisho huko kule wa dunia. Asante kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akutujalia uwe na wakati mwema. Amen.